Msikilizaji, mahali popote mlipo, nataka niweze kuchukua nafasi hii kuwakaribia, kuwasalimia. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuwa pamoja nanyi. Leo ni siku ingine tena ambayo Mungu ametujalia tumeweza kupata nafasi ya kumshukuru, ikiwa ni Sabato ya tarehe 26. Sijui 26, 27. Nataka niseme ya kwamba mnakaribishwa sana katika studio yetu BND TV, maana yake Biblia Nuru ya Dunia TV. Na Biblia Nuru ya Dunia TV ni TV ambayo inapatikana kwa mtandao wa kijamii, na ni vizuri utakapopata mahubiri yetu uweze kuyashare ili watu wengine waweze kufikiwa na mafundisho hayo ambayo yanahitajika katika siku hizi za mwisho. Nataka niweze kuchukua nafasi hii tuweze kuomba, na tukimaliza kuomba tuweze kuendelea na somo letu ambalo tunaendelea nalo la unabii, na tutaweza kubarikiwa kwa pamoja. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu ya kutuamsha. Tunakushukuru kwa sababu ya muujiza mkubwa ambao umetufanyia, umetukirimia uhai, na zaidi ya yote umeweza kutujalia tuweze kuona siku ingine. Ninaomba kwa ajili ya kila msikilizaji ya kwamba tunapojifundisha unabii, Mungu wetu uweze kuingilia kati ili tuweze kuelewa, maana bila wewe sisi hatutaelewa. Tunaomba utuondolee roho ya ubinafsi, tunaomba utuondolee roho ya kujiona, bali utunyenyekeze ili tuweze kukuinua. Tubariki tunapoanza kipindi hiki, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Ndugu zangu wapendwa, nataka niweze kuchukua nafasi hii kuendelea kumzungumzia mwanamke ambaye anapatikana kwenye kitabu cha Ufunuo, maana hapo ndipo tumeweza kuweka stage yetu, tumetua pale na sioni tukitoka hapo kwa haraka, maana hapa ndipo maneno yamelala, hapa ndipo maneno ipo. Na shetani ni mjanja, amefuruga akili za watu na kuwaonyesha Biblia ilivyo nzito na kuonyesha watu Biblia haiwezi kaeleweka. Hiyo ni njama za shetani kwa ajili ya kutaka kuwapotosha watu wa Mungu. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Isaya 34 mstari wake wa 16, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Kwa hivyo kama kuna mahali ambapo tunaweza tukapata majibu ya maswali yetu ni ndani ya kitabu cha Bwana. Na kama vile niliweza kuambia, Biblia ni kitabu cha kuaminika. Biblia ni kitabu ambacho kila mmoja ulimwenguni, isipokuwa ni vile watu wanapenda dini zao sana wakachukia Biblia, lakini kama wangechukua Biblia waisome vile ambavyo imeandikwa, najua bila shaka wangeweza kuona maneno makuu ya Mungu. Na utakapokuwa unaangalia vitabu vingine, na ndivyo huwa nasema ni vizuri mtu kusoma vitabu vingine ambavyo vinaaminika na dini mbalimbali duniani. Utakapokuwa unasoma vitabu hivyo, utagundua ya kwamba haziwezi zikawa na ujumbe wala haziwezi zikafikia ujumbe ambao Biblia iko nao. Na usishangae upate ya kwamba vitabu hizo maneno yaliyo ndani ya Biblia wamechukua baadhi yake na wakaweza kuongeza maneno fulani juu yake. Lakini Biblia imeweza kuelezea maneno ambayo yanatimika kabisa kihistoria. Manabii waliandika zamani zamani za kale na sasa ndiyo yanatimia. Isaya hakuwepo, Yeremia hakuwepo, lakini unapata ya kwamba unabii wao unatimia kwa sasa. Kwa mfano katika kitabu cha Isaya 17 tunapata ya kwamba Isaya alikuwa ametabiri habari za Dameski, ya kwamba Dameski itaondolewa isiwe mji.
Na Dameski itadhoofika. Dameski ni capital city ya Syria, ambapo saa hii tunapoongea Dameski imeondolewa, si mji tena, imepigwa na Urusi na Marekani, na unabii wa Isaya umetimia. Kwa hivyo ni nini nataka niseme? Ni ya kwamba kuna unabii ambao ndani ya Biblia umetimia, na unabii huo umetimia, umetupea changamoto sana ya kuangalia unabii wa siku zetu, maana kuna unabii wa siku zetu. Na Biblia katika kitabu cha Mathayo 24 mstari ni wa 31, 32 kuendelea pale chini, na utapata ya kwamba Yesu amepeana mfano wa mtu ambaye anapea watu wa nyumba yake chakula cha wakati. Ni ya kwamba watu wanahitajika kupewa chakula cha wakati, lakini bahati mbaya wanapewa chakula ambacho kimeganda, yaani wanapewa ujumbe usiokuwa wa wakati. Wakati Yohana alipokuwa anafunuliwa katika sehemu ambayo alikuwa na ametupwa katika Patmo, alionyeshwa ujumbe wa wakati wa mwisho, na ujumbe huo unapatikana katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 14 kuanzia mstari wa 6 mpaka mstari wa 9. Na tunaona ya kwamba Yohana anaonyeshwa ujumbe wa mwisho wa ulimwengu unafananishwa na ujumbe wa malaika watatu. Maana anasema aliona malaika wa kwanza akiruka katikati ya mbingu na ana injili ya milele na anawahubiria wakaao duniani, kabila zote na lugha zote. Kwa hivyo ujumbe wa milele, ujumbe wa mwisho hautahubiriwa kabila fulani, hautahubiriwa nchi fulani, bali utafikia ulimwengu mzima kwa ujumla, na utakuwa ni injili ya milele. Haitakuwa ni injili ya kupanda mbegu, haitakuwa ni injili ya kuinuliwa, itakuwa ni injili ambayo ni ya milele, ambayo itakuwa inawaita watu wote wakisema, tujeni tumwabudu Mungu, tumsujudie Mungu, maana siku ya hukumu yake inakuja. Kwa hivyo wapendwa wasikilizaji, asubuhi ya leo nataka niwajulishe, ni vizuri uweze kujiuliza ni ujumbe upi ambao siku ya leo unahubiriwa na unatumainia. Malaika wa pili aliweza kusema ya kwamba Babeli imeanguka na Babeli imeanguka. Na tulipokuwa tunaangalia jana, tulipata ya kwamba lazima tuelewe tunazungumzia Babeli gani kwa sasa, maana Biblia iko na Babeli tatu. Babeli ya kwanza tuliona ni ya Nebukadnezar, inapatikana katika Mwanzo 10, ya Nimrodi ambaye walikuwa wanajenga nyumba pale katika uwanja Tabarare, na ndio ikaitwa wakati walipoharibiwa lugha zao, basi ndio ikaitwa Babeli ya Nimrod. Inapatikana katika Mwanzo 10. Na katika Danieli 1:1 tunapata ya kwamba kuna mfalme Nebukadneza, tena anaitwa mfalme wa Babeli. Kwa hivyo kuna Babeli ambaye ni ya Mwanzo 10 na kuna Babeli ambaye ni ya Danieli 1:1. Na vile vile kuna Babeli ya kiroho ambaye tuliona ni mwanamke huyu unayemuona. Mwanamke huyu anakalia mnyama mwekundu, ana majina ya makufuru, na mwanamke huyu ana kikombe cha dhahabu mkononi mwake. Jina lake anaitwa Babeli Mkuu, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Kwa hivyo Babeli Mkuu kwa leo ni mwanamke huyu ambaye tulipata ya kwamba usipoelewa mifano ya Biblia, basi wewe utakaa kuchanganyikiwa miaka yako yote ya Ukristo, ama miaka yote ya kukaa hapa duniani utachanganyikiwa na hautasaidika, kwa sababu Biblia haijaandikwa ikose kueleweka. Biblia imeandikwa iweze kueleweka, na Roho aliyeandika Biblia ndiyo ambaye anawaongoza wale wasomao Biblia. Kwa hivyo kama wewe utapata ya kwamba haujaelewa Biblia, ni vizuri uweze kuwatafuta wale ambao Mungu amewajalia wanajua siri za Mungu. Maana ukisoma katika Biblia kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2 mstari wake ni wa 10 kuendelea chini mpaka 14, utapata ya kwamba Roho wa Mungu anafunua fumbo za Mungu.
Yaani Mungu anachunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Kwa hivyo Roho ndiye anaweza akatujulisha, akatufundisha, tukaweza kuelewa, maana atatutia katika kweli yote. Katika kitabu kinaitwa 16:13 Yohana anatutia kwenye kweli yote. Sasa huyu mwanamke ambaye tunayemzungumzia ni mwanamke ambaye ni Babeli ya kiroho, ambaye watu wa Mungu waaminifu lazima watahama, lazima watatoka kutoka kwenye Babeli ya kiroho, maana Mungu hajapendezwa na chochote kinachotoka Babeli. Na ndio ukisoma Yeremia 51 mstari wa 6, Mungu anawaita watu, anasema kila mtu aokoe nafsi yake, ya kwamba kila mtu aweze kuchomoka kutoka kwenye Babeli. Maana kama atapatwa ndani ya Babeli, wakati Babeli itakuwa inaangamizwa, basi ataagamizwa akiwa ndani ya Babeli. Kwa hivyo ni kitu gani ambacho Mungu anataka watu wafanye? Katika Ufunuo 18 mstari wa 4, Mungu anaita kwa wito, anasema tokeni kwake enyi watu wangu. Kwa hivyo watu wa Mungu walio ndani ya Babeli lazima watatoka, na ndio naona lazima duniani kuwe na ujumbe wa kuwaita watu kutoka sehemu fulani kuingia katika sehemu fulani, kama vile unapoona kitabu cha Ezekieli 12 mstari wake wa kwanza. Ezekieli alikuwa anawaita watu na akatabiri ya kwamba watu wa Mungu lazima wataitwa waweze kutoka Babeli. Anasema funga tayari vyombo kwa uhamisho na ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao. Kwa hivyo watu wa Mungu lazima wahame sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Lazima utoke Babeli uingie ndani ya kanisa la Mungu. Na kanisa la Mungu si jengo la matofali, sio jengo la mabati, bali kanisa la Mungu ni mkusanyiko ya watakatifu ambao wanakubaliana na ukweli na hawawezi wakakubaliana na chochote ambacho kimetoka nje. Maana wakati kanisa linapochukua mafundisho kutoka nje, basi kanisa hilo limefanya uasherati. Yaani limetoka ndani ya doa na likaenda kutafuta mwanaume mwingine wa nje. Biblia inazungumzia mwanamke aliyetoka ndani ya doa na akaenda kwa mwanaume mwingine. Huyo mwanamke amezini, huyo mwanamke amefanya uasherati, huyo mwanamke ni kahaba. Na ndiyo Mungu analiita kanisa hili linalobebwa na utawala wa Kirumi ya kwamba ni kanisa kahaba, na linafanya uasherati na uchafu wake linawapea wanadamu duniani wakunywe, na linafanya wanadamu walewe. Ukiangalia dunia saa hii imelewa. Dunia imelewa kwa ajili ya mvinyo ama uchafu wa uasherati wa huyu mama, maana huyu mama amefuruga mambo. Nataka nikwambie ukweli asubuhi ya leo, kanisa hili limefuruga mambo, na kanisa hili ni mama wa madini yoyote ambayo si ya Mungu, maana kanisa hili linafundisha uongo ambao unatumika na dini zote za uongo duniani, plus makanisa yote ya uongo duniani. Kwanza ieleweke ya kwamba Mungu ana kanisa lake, na wakati atakapokuja atakuja kulichukua kanisa lake ambalo tulipata katika 19 mstari wake wa 7 na 8 Ufunuo wa Yohana, tulipata ya kwamba kanisa la Yesu ni mkewe ambaye amejiweka tayari na amevikwa kitani nzuri ing'arayo, ambaye kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Kwa hivyo kanisa la Mungu lina mavazi ambayo ni matendo ya haki ya watakatifu, lakini kanisa hili kahaba limevaa mavazi ya kikahaba, mavazi ambayo ni unaweza ukajua kahaba anavaa mavazi ya kufanya nini. Mavazi ya kahaba lazima yamtongoze mwanaume, kwa sababu kahaba anataka afanye uasherati. Sasa ndugu zangu wapendwa, nataka niwajulishe kuhusu huyu mama ya kwamba huyu ni mama hatari kwa usalama, ama hili ni kanisa hatari kwa usalama. Unaweza ukashangaa nikikwambia ndiye mwanzilishi wa Uislamu, ndiye mwanzilishi wa Illuminati, ndiye mwanzilishi wa Devil Worshipper. Unaweza ukashangaa. Wewe unaweza ukasema, jameni, unataka kutuambia kanisa linaweza kuanza vitu kama hizo? Ni kweli, kwa sababu hii ni vita ya kiroho, haiwezi kaonekana kwa macho, bali lazima watu wa kiroho ndio wanaoelewa. Kwa hivyo utakapokuwa unataka kuelewa mwanamke huyu namna ambavyo amepotosha ulimwengu, lazima ukubali kuchunguza katika habari za kiroho. Maana wanafunzi wa Yesu pamoja na wale ambao ni mashujaa, pamoja ambaye ni mashujaa wa imani, Waliweza kuuawa kwa kukatwa na mapanga, kwa kupatwa na mishimeno, kama vile ambavyo kitabu cha Waibrania 11:36 inavyoelezea. Wengine walikatwa na mishimeno, wengine walipigwa kwa mawe. Kwa hivyo wakati walipokuwa wanauawa kimwili, basi hawakuuawa kiroho. Sasa tuko na kanisa ambao wale waliokuwa wanaua wanafunzi wa Yesu namna hiyo, basi wakageuza namna ya kuua. Hawa hawaui sasa kwa kukata na panga, sasa wanaua spiritual death, yani ni vita ya kiroho, ambaye vita ya kiroho lazima watu wa Mungu waweze kujihami, lazima waweze kujihami, waweze kukubali Biblia kama upanga ambao utaweza kupigana na majaribu ya huyu shetani kirohoni, na vile vile imani ambaye itakuwa ni yenye kukinga mishale ambayo itakuwa ni silaha zake shetani. Kwa hivyo mwanamke huyu ambaye anabebwa na mnyama mwekundu, jana tuliweza kuona kwa utaratibu ya kwamba ni kanisa la Kirumi, na kanisa la Kirumi tumepata ya kwamba limefuruga mambo, limefuruga mambo. Ndio unaona dunia imefurugika. Dunia leo haiwezi kajua sabato ya Mungu, haiwezi kajua. Wakati ya kwamba katika historia tunapata ya kwamba kuna mtu ambaye anaitwa Constantine. Kuna mtu ambaye anaitwa Constantine, ambaye huyu Constantine ndiye aliyefuruga maneno ya Mungu ya ibada. Na vita hii ambaye tunapigana ni vita ya shetani na Mungu, ukweli na uongo dhidi ya ibada, dhidi ya ibada. Na ndio naona vita ya kupiga ibada ya Mungu, vita bado inaendelea. Nilikuwa nataka niweze kuangalia kitabu fulani cha historia ambacho kitabu hicho kinaweza kikatuelezea ni nani ambaye aliyefuruga maneno ya ibada. Na siku ya leo utakapokuwa unasema ya kwamba kuna siku ya ibada ama kuna siku ya Sabato, utapata mjadala mkubwa, kwa sababu watu wengi wamekubaliana na sheria yake. Unajua, tunapokuwa tunasema kitu ambayo inaitwa ibada ya Sunday, watu wengi wanafikiria ibada ya Sunday siyo sheria, bali ni sheria, kwa sababu kama haingekuwa ni sheria, basi ingekuwa inageuzwa inakuwa sio Sunday, inageuzwa inakuwa Monday, mara inageuzwa inakuwa Friday, mara inageuzwa inakuwa Tuesday. Sasa huwezi ukaniambia sio sheria wakati ya kwamba haigeuzwi. Saa hii utakapoangalia dunia, kuna sehemu fulani ambazo wamepitisha kabisa ya kwamba hakuna shughuli yoyote ya kiserikali itakayeendelea siku ya Sunday, maana hiyo ndiyo siku ambaye watu wanafaa kumwabudu Mungu. Sasa hiyo inaitwa sheria ya Sunday ambaye si ya Mungu. Unajua kuna sheria za Mungu na kuna sheria za wanadamu. Sasa wewe unahitajika ujiulize, unatii nani? Utatii mwanadamu ama utamtii Mungu? Sasa sheria ya Sunday ni sheria ya mwanadamu. Hakuna mahali kuna sheria ya Sunday ndani ya Biblia ya kwamba kuna ibada itakayekuwa inafanywa Sunday. Hakuna. Lakini kuna watu ambao wanajificha kwenye msitu ya kwamba sisi hatuwezi tukafuata sheria maana tuko chini ya neema. Si ukweli. Hawa watu ni kudanganya tu, wanadanganya. Maana pia katika kufanya ibada yao ya Sunday bado katika kufanya ibada yao ya Sunday bado wanakuwa wanafanya kitu ambacho kinaitwa sheria, lakini sheria ya mwanadamu. Mwanadamu nani? Hapa niko na kitabu kinaitwa World Society. World Society. Kitabu hiki cha World Society tutaweza kusoma ukurasa wa 225. Naomba usikilize, maana hapa ninataka nikuambie ya kwamba sheria ya Sunday nani akaileta. Naomba niweze kusoma kichwa cha mada. Nasema The Church and the Roman Emperors. Unaona, The Church and the Roman Emperors. Kwa hivyo tunaona kanisa na utawala wa Kirumi ama kanisa na watawala wa Kirumi, kama vile Biblia ilivyosema ya kwamba, kama vile Biblia imesema ya kwamba kuna kanisa limekalia utawala. Historia inakubaliana ya kwamba kanisa la Kirumi na utawala. Sasa mtu ambaye anakataa vitu kama hizi, mimi naweza shangaa atasaidikaje? Kwa sababu ni vitu ambavyo viko na proof, ni vitu ambavyo viko na ushahidi ya kwamba Biblia ikasema na historia inatimiliza. Unajua, tunaposema ya kwamba Biblia iliongea zamani, haijaongea jana. Kwa hivyo yale ambaye yanafanyika Biblia ilikuwa imeongea zamani. Kwa hivyo ni utimilifu wa unabii. Kwa hivyo Mungu alionyesha Yohana ya kwamba kuna kanisa litakalokuwa juu ya utawala, na nikawaambia jana ya kwamba utawala wa Kirumi uko na kanisa Ambaye kanisa lao linaitwa Roman Catholic na linakaa katika kainchi kadogo kanaitwa Vatican, na kainchi haka kadogo kanaitwa Vatican kana rais ambaye anaitwa Pope, na vile vile ndiye yeye bishop. Kwa hivyo ni rais na bado ni bishop, na baadaye anakuwa ndiye chairman wa dini zote duniani na anakuwa ndiyo chairman wa serikali duniani. Wakati serikali itakapokuwa inapitisha jambo fulani la kiulimwengu, atakaye sign kama chairman lazima atoke Vatican, mahali ambapo tunasema ni kanisa la Kirumi ambao limekalia utawala wa nne. Saa hii tunatawaliwa na utawala wa Kirumi, kama vile kitabu cha Yohana 11:47 inaelezea kwamba Wayahudi walisema ya kwamba kama tutamwachilia Yesu aendelee kufanya vile anavyofanya, watu wengi watamwamini na Warumi watatuondolea mahali petu, kwa sababu Warumi wanatawala dola ya dunia nzima, ulimwengu mzima, na mpaka wa leo bado tunatawaliwa na Warumi. Na ndio naona president wa Kenya alikuwa anahitajika Hague na akawa anaenda kupiga magoti ili aombewe, kwa sababu alikuwa anahitajika na sheria ya ulimwengu, ambaye sheria ya ulimwengu huu kiongozi ama chairman ama rais wa dunia anaitwa Pope. Hiyo kwanza uelewe. Na ndio naona UN hatuwezi tukaambiwa chairman, wanatuficha chairman, wanatuonyesha secretary general. Ni kwa nini wanatuficha? Kwa sababu watu ambao hawajajua siri ya shetani hawataweza kuelewa ni nini ambacho kinaendelea. Lakini wakati wanapokaa katika mkutano wa UN, yule atakayekaa akiwa chairman ni yule yule Pope ambaye anaitwa rais wa Vatican. Swali, kwa nini ni bishop na bado anakaa katika mkutano wa kiserikali? Ni kwa sababu Biblia ilisema kanisa hilo litakuwa juu ya utawala na utawala utakuwa na kanisa. Kwa hivyo tuko na kanisa leo lenye utawala wa dunia, na nikasema hakuna mahali popote duniani ambapo kanisa hili haliko. Maana Yohana aliona ya kwamba mwanamke huyo amesimama juu ya maji mengi, na maji mengi tulipata inasimamia lugha na jamaa na kabila. Kwa hivyo inasimamia dunia mzima. Kwa hivyo ni kanisa la dunia, sio kanisa la Nairobi tu, si kanisa la Tanzania tu, si kanisa la Uganda tu, ni kanisa la dunia mzima. Lakini kuwa la kanisa la dunia nzima halisababishi liwe la Mungu. Ni kanisa ambalo ni kahaba, na ni Mungu amesema, sio mimi. Na nikawa nimekuambia katika historia, nataka nikufundishe namna ambavyo amefuruga mambo ya ibada. Kwanza aligeuza, akageuza ibada ya Mungu ya kweli, akaleta ibada yake ambaye mwenyewe amejitungia, kama vile kitabu cha Wakolosai 2 mstari wa 23 kinasema ya kwamba kuna watu ambao wamejifanyia ibada za kutunga, kuna watu ambao wana ibada za kutunga. Ni kweli tayari imetungwa ibada. Hebu sikiliza. Historia inasema hivi: the church and the Roman emperors remained the official residence of the Pope until the 14th century. Constantine also declared Sunday a public holiday, a day of rest for the service of God. Kwa hivyo yule ambaye alideclare Sunday iwe public holiday anaitwa Constantine. Na tunapokuwa tunaendelea na maisha ya ulimwengu huu, kama Mungu atatuongezea maisha, tutaendelea kuona namna ambavyo sheria hii itakuwa inatetewa na serikali ya dunia, wakati ambapo sheria ya Mungu haitakuwa na mtetezi, na watakaokuwa wanatetea sheria ya Mungu basi wataonekana kuwa wenye kuleta fujo duniani, kama vile ambavyo Eliya alipokuwa wakati wa Ahabu. Wakati Ahabu wamefuja sheria za Mungu, anakuja anasema hivi katika Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 18, Ahabu anamwambia Yeremia, wewe ndiye mtaabishaji wa Israeli. Kumbuka ya kwamba Eliya ni nabii, na matokeo ambayo yanatokea Israeli analetewa Eliya, wewe ndiye mtaabishaji wa Israeli. Lakini Eliya akajibu akamwambia, si mimi bali ni wewe na watu wa nyumba yako, kwa sababu mumevuja amri ya Mungu, badala ya kumwabudu Mungu mumegeukia mabahari. Sasa hapo hapo ndipo watu wa Mungu watakapojirudia ya kwamba watu watakao watakuwa watiifu wa sheria ya Mungu wataonekana kuwa wenye kuleta shuki duniani, watakuwa wenye kutaabisha dunia, kwa sababu dunia itakuwa na siku yake maalum ya kuabudu, siku yake maalum ambayo itapitishwa na dunia. Usifikirie watapitisha sabato ya Mungu, bali watapitisha sheria ya dunia. Sheria ya dunia ya ibada ni Sunday, if you like it or not. Na ninajua kuna watu wengi ambao ni wabishi tu, ambaye hata ukiwasomea vitu kama hizi bado utasikia wanakataa, wanasema ya kwamba hiyo ni historia, nitakubali je historia? Utakosaje kukubali historia wakati Mungu alisema maneno yatakayetimia? Na historia haina dini, historia wanaongea kitu cha kweli. Kwa hivyo kitu Ambaye nataka nikwambie ni ya kwamba kuna sheria ya mnyama na sheria ambaye ni ya mwanamke huyu. Hapa kuna kakitabu ambacho kanaitwa Catechism ya maswali na majibu, na katekisimu hii imetokana na katekisimu kubwa ya kanisa Katoliki. Katika ukurasa wa 133 nataka niweze kusoma ukurasa wa 133 ni kuonyesha namna ambavyo wanavyokubali vile walivyobadilisha sheria ya Mungu. Wanasema hivi katika ukurasa wa 133, amri ya tatu, iweke kitakatifu siku ya Mungu. Katika Agano la Kale Mungu alitenga siku ya saba iwe siku ya mapumziko kwa mwanadamu kama vile yeye mwenyewe alivyopumzika. Anasema ya kwamba alivyopumzika siku ya saba ilikuwa ni siku maalum ya mwanadamu kusali na kumwabudu Mungu. Katika Agano Jipya siku ya Bwana ilibadilishwa na kuwa siku ya Jumapili. Kwa hivyo siku ya Bwana kweli ilibadilishwa na ikawa siku ya Jumapili. Mwenye kubadilisha ni nani? Ni Constantine ambaye alikuwa emperor wa Kirumi, baadaye akageuka akawa bishop wa kanisa. Kwa hivyo kanisa ambalo lilikuwa linaua watu wa Mungu bado likageuka likawa ndilo kanisa tena, watu wanaitwa waingie ndani. Haiwezekani kwa mtu aliye na akili zake timamu atajua hapa kuna jama ambazo tumepangiwa. Waliona ya kwamba damu ya watu wa Mungu ni mbegu, kwa hivyo hatuwezi tukawamaliza kuwaua kwa kuwachinja, lakini tunaweza tukageuza mbinu ya kuwaua. Kwa hivyo tunaweza tukawaua kitu inaitwa spiritual death. Spiritual death ni wakati ambapo unapotolewa kwenye sheria ya Mungu, unakubalishwa sheria ya mwanadamu. Wewe unakuwa ni mfu kiroho, unakuwa wewe ni mfu kiroho. Na kama kuna mtu ambaye unafaa kumuogopa ni mtu ambaye anakuua kiroho. Maana Yesu anasema katika 28 mstari wa 10 kitabu cha Mathayo na Mathayo 10:28, Mathayo 10:28 anasema ya kwamba msiogope wale wanaoua mwili, bali ogopeni yule ambaye anaweza kuua roho. Kwa hivyo usije ukakubali mtu ambaye atakuua kiroho, bali usimuogope mtu ambaye anakuua kimwili. Watu wa Mungu waliuawa na watu wa Mungu wataendelea kuuawa. Kwa sababu gani? Wakati watakapokataana na mafundisho ya wanadamu, na wakati watakapokubali mafundisho ya Mungu, basi dunia itakuwa na machafuko. Na kama watu wataweza kukubali sheria ya Mungu na wakataane na sheria hii ya ulimwengu ambaye ni sheria ya mwanadamu, basi dunia itakuwa na fujo, dunia itakuwa na vita, na Yesu atarudi tena. Lakini watu wakiendelea kukubaliana na sheria ya serikali, wataweza kuwa watu ambao ni wa dunia hii, si watu wa mbinguni. Kwa hivyo tunataka tuweze kuuliza Mungu ya kwamba huyu mwanamke tulipata ya kwamba, naomba niweze kumsoma kitu fulani ambaye nitaweza kumsoma hapa, ya kwamba anasema hivi. Anasema hivi, kuna kitu fulani ambaye sijui nimeiweka wapi. Ndugu zangu, mubarikiwe sana mnaposikiliza mafundisho yetu haya, maana ni mafundisho ya kipekee ambaye Mungu ametujalia, ambaye ni mafundisho ya kipekee ambaye Mungu ametujalia. Kwa hivyo nataka tuweze kusoma. Anasema hivi, nataka tuweze kusoma hapa. Anasema, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Kwa hivyo huyu ni Babeli Mkuu, tena ni mama wa makahaba. Sasa mama wa makahaba kwa nini? Kwa sababu naweza kusoma kitabu cha Ezekieli, kitabu cha Ezekieli, kitabu cha Ezekieli 30 16:32. Hebu tuweze kusoma Ezekieli 16:32. Inasema hivi, inasema wacha tusome 44. Inasema hivi katika mstari wa 44, inasema hivi: tazama, kila mtu atumiaye methali atatumia methali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo na binti yake. Kama mama wa mtu alivyo ndivyo alivyo na binti yake. Kwa hivyo ukitaka kujua binti ni vizuri utagulie kumjua mama. Utakapojua tabia za mama, basi tabia zile chembechembe itapatikana kwenye binti zake. Kama mama hajui kuvaa, Mama akiwa na tabia baya, lazima binti yake ataiga zile tabia baya za mama. Maana Biblia inasema methali hii inaweza ikatumika kwa mtu ya kwamba kama mama wa mtu alivyo ndivyo alivyo na binti yake. Kwa hivyo tutakapokuwa tumepata ya kwamba tabia za binti, tutaweza kuziangalia tabia za mama, tutaweza kuziona kwa binti. Kwanza, kitu ya kwanza, mama tumepata amebadilisha sheria ya Mungu, na wakati ambapo amebadilisha sheria ya Mungu, basi huyu mama ana watoto watakayekubaliana na sheria yake. Kwa hivyo sheria aliyobadilisha, sheria ya Sabato, akatoa Sabato ya Mungu kutoka Jumamosi akaleta siku ya Jumapili, watoto wake lazima watakubali. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye, kanisa lolote ambao ni la Sunday, ambao linafanya Sunday worshiper, nataka nikwambie ya kwamba hata kama utakataa, hata kama utakubali, hivyo ndivyo ilivyo. Hakuna uongo pale. Ni vile tu watu ambao wanataka tu kupinga, watu ambao wanataka tu kudanganya. Hapo ndipo shida inatokea, wakati ambapo mtu hataki ukweli. Na Biblia imetabiri ya kwamba nyakati za mwisho watu watakataa iliyo kweli, watakubali hadithi za uongo za yule mwovu shetani. Na hivyo ndivyo ilivyo, uongo unapendwa kuliko kweli. Na nataka nikwambie hivi, wakati tumesoma kitabu cha historia kimesema ya kwamba yule aliye declare Sunday iwe public holiday anaitwa Constantine, na alikuwa emperor wa Kirumi, na Biblia inasema mwanamke huyu anabebwa na Roma, na tukapata ya kwamba ni mkahaba, anatoka nje, anachukua sheria zake, analeta, anasema ni za Mungu, wakati ametoa nje. Ndugu zangu wapendwa, mahali popote mnaponisikiliza, ninataka niwaambie ya kwamba sheria ya Jumapili ni sheria ya mwanadamu, na sheria ya Sabato ya Mungu Jumamosi ni sheria ya Mungu, na hatuwezi tukafuata sheria za wanadamu. Hata kama tutachinjwa, lazima tusimame na msimamo wa Mungu. Hebu sikiliza, nitakuja baadaye kuwaonyesha video fulani ambayo sitaweza kuwaonyesha leo, ya kwamba kuna nchi kwa sasa ambazo zimepitisha sheria ya kwamba kwao hakuna shughuli itakayofanyika siku ya Sunday. Na hata hapa kwetu Kenya tayari utaweza kupata ya kwamba Sunday hakuna kazi ya serikali inayoenda, hakuna benki inafunguliwa, hakuna ofisi ya serikali inafunguliwa. Lakini utapata ya kwamba Jumamosi utapata ya kwamba wanafungua mpaka saa 6, wanafungua mpaka saa 5, wanafungua, yani wanafungua kazi, wanafungua ofisi ya serikali, lakini itakapofika Sunday hawawezi wakafungua kwa sababu ni sheria ya dunia. Na wakati unaposema Sunday sio sheria, wewe ni muongo, kwa sababu hakuna siku itakayebadilishwa ikuwe ni Tuesday, inakuwa ni sheria ya Sunday. Na wakati watakapokaa mkutano wa dini watapitisha sheria ya Sunday, watasema ya kwamba hakuna haja ya kupotesha siku nyingi kufanya ibada, tuweze kuwa na siku moja ya kuabudu, na siku ambayo itakayepitishwa na itakayepita ni Sunday. Hiyo nakwambia mapema, wakati itakapotimia ujue ni kweli ya kwamba Sunday itapita. Sasa sikiliza ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji katika studio yetu hii ya BND TV, ya kwamba Biblia inatuhatarisha na huyu mama, kwa sababu huyu mama anaitwa Babeli, huyu mama anaitwa mama wa makahaba. Kwa hivyo unaweza ukawa wewe hauko kwa mama, lakini wewe uko kwa binti, ya kwamba kama alivyo mama ndivyo alivyo binti. Tuliona ya kwamba mama alidanganya watu ya kwamba mtu akifa anaenda mbinguni, wakati Biblia inafundisha ya kwamba mtu akifa anarudi mavumbini. Sasa walikuja wakageuza, sasa mtu haendi mavumbini bali anaenda peponi. So unaona namna ambavyo wanatoa mafundisho yao nje, wanakuja wanaleta kanisani. Wakaja wakachukua masanamu wakayachonga, wakachonga kwa mti, wakachonga kwa mawe, wakachonga kwa vitu vya duniani, wakasema huyu ni Yesu, huyu ni Maria, na wakaweka ndani ya ibada, kwa sababu ni kanisa kahaba linalotoa mafundisho yake nje, alafu linaleta ndani ya kanisa. Watu wa Mungu, lazima utakapokuwa unafundisha, wakati utakapokuwa unafundishwa, lazima utauliza, ndivyo ilivyo ndani ya Biblia? Hivyo ndivyo ukweli huko ndani ya Biblia. Lakini watu wameaminishwa vitu ambavyo kwa Biblia hakuna, na wamependa imani hiyo yenye haiko kwenye Biblia, kiasi ya kwamba utakaikosoa wako tayari kukupiga. Jana niliweza kuweka mada fulani katika mtandao ambayo inasema ya kwamba utatu ama Trinity haipatikani kwenye Biblia, na mwenye Trinity ni huyu mama kahaba, mtu ambaye anasema ya kwamba kuna Mungu kuna nafsi tatu zinazotengeneza Mungu mmoja, ama kuna Mungu mmoja katika watatu, yaani Baba na Mwana na Roho wako ndani ya Mungu mmoja, ama ni mmoja hivi hivyo.
Hiyo si kweli, maana ni fundisho la Kibabeli, ni fundisho ambalo halipatikani kwenye Biblia, limetolewa nje ya Biblia. Na tumepata ya kwamba wakati fundisho litakapotolewa nje ya Biblia, hapo ndipo tutajua ya kwamba basi kanisa limefanya uasherati ama limetoka nje ya doa na likaenda sehemu nyingine. Wakati Isaya anapozungumzia kuhusu makanisa yenye ni makahaba ama ni makanisa ambayo imetoka nje ya doa, anazungumzia, anasema wanawake saba watamshikilia mume mmoja, watamshikilia mume mmoja. Wanawake hawa ambao Isaya anawazungumzia sio wanawake hawa hawa ambaye tuko nao, hapana, bali ni makanisa ambaye itamshikilia Yesu ikitaka jina, lakini haitaki chakula wala mavazi, hawataki matendo ya haki ya Yesu, hawataki chakula cha Yesu, lakini wanataka jina. Ndio naona saa hii tuko na Wakristo ambao ni wa jina tu. Ukiwaangalia hawafuati Biblia, wanafuata mapokeo ya wanadamu. Na utakapokuwa unawafundisha mafundisho ya Biblia, kwa sababu wamelewa na mvinyo wa uasherati wa huyu mama, wanajaa shuki, wanajaa fujo. Utapata ya kwamba karibu wakuchabulie, na si rahisi gumu utakapochabuliwa kwa kusema ukweli, maana watu wanaghadhabika. Kuna mtu ambaye alinitukana sana kwenye mtandao jana, na nikajua sitamjibu, maana nilijua amelewa na uasherati wa huyu mama. Mungu wetu wa mbinguni naomba aweze kuwabariki sana wapendwa, mnapokuwa mnasikiliza somo hili. Somo hili ni somo nyeti, somo hili ni somo ambalo linahitajika kila mtu alifahamu, lakini wakati ambapo tunapodadia Biblia, tunaweka mafikirio ya wanadamu kutafsiri Biblia, watu wengi watapotea, kama vile Yesu alisema tuwapotea ama watu wanapotea kwa kuto kusoma maandiko. Ni vizuri tusome maandiko na maandiko tuyaachilie yajitafsiri yenyewe. Wakati tutakapoweka akili za wanadamu, basi hapo ndiyo chanzo cha kuangamia. Watu wa Mungu, tokeni Babeli. Watu wa Mungu, wachaneni na mafundisho yaliyo nje ya Biblia. Wacha tutumie Biblia, kwa sababu yaliyoandikwa ndani ya Biblia yanatosha kutufikisha kwa Mungu. Mengine unataka kuyajua, ni vizuri ugoje. Kama Mungu hakuandika ndani ya Biblia, hiyo ni siri yake, hakutaka tujue. Angalia mpaka wa leo watu wameweza kumtungia Mungu uongo. Kanisa hili limemtungia Mungu uongo, linamwambia kwamba Yesu alizaliwa Disemba 25 usiku saa 6. Sasa wewe hata kama unatumia akili zako ambazo ni za kuzaliwa tu, ambazo ni za kuzaliwa nazo, haujaenda shule, hivi kwa nini Yesu azaliwe usiku saa 6? Kwa nini? Kwa nini asizaliwe saa 1 asubuhi? Kwa nini asizaliwe saa 8 ya mchana? Kwa nini azaliwe tu usiku, wakati watu wanafaa kuwa wamelala? Wakati watu wa Mungu wanatakikana wawe wamelala. Maana Biblia inasema ya kwamba watu wa nuru wanaenda katika nuru na watu wa giza wanaenda katika giza. Usifikirie ya kwamba leo watu wa Mungu wataweza kukaa wanangojea Yesu azaliwe saa 6. Huyo ni Yesu ambaye ni wa mwanamke huyu Babeli, sio Yesu wa Biblia. Yesu wa Biblia, Mungu hakujulisha watu siku yake ya kuzaliwa. Hakuna andiko hata moja, wala hakuna aliyeadhimisha sikukuu ya kuzaliwa kwake ndani ya maandiko. Mitume hawakukuwa wamefanya ibada kama hiyo, mitume hawakufanya sikukuu kama hiyo. Lakini katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11 mstari wake ni wa 11 11 11 23 pale kuteremka chini, utapata ya kwamba pale kuna Pasaka ambayo ni kula mwili wa Yesu na kunywa damu ya Yesu, ambayo ni ukumbusho wa kumkumbuka Yesu. Kama unataka kukumbuka Yesu, basi inakuwa wewe unakuwa unafanya ibada ile ya Pasaka. Watu wanakuja wanasema ya kwamba ati ya kwamba ibada ya Sunday ni kukumbuka kufufuka kwa Yesu, ambapo Biblia haijasema. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 6 ya kwamba kufufuka kwa Yesu, mtu anakumbuka wakati wa ubatizo. Wakati mtu anabatizwa anakufa na Kristo na anafufuka na Kristo. Kwa hivyo ubatizo ndio ukumbusho wa kufufuka kwa Yesu, wala sio Sunday. Sunday ni siku ya mwanadamu ama ni sheria ya mwanadamu, na ninakujengea hoja pale kama utaweza kuivunja ya kwamba sheria ya Sunday hakuna siku itageuzwa iwe Jumapili. Ni sheria ya Sunday, lakini ya nani? Ya Mungu ama ya mwanadamu? Ndio swali sasa. Maana ni sheria kwa sababu inakuwa Sunday tu, hakuna siku itakuwa Tuesday. Na sasa kama ni sheria basi ni ya nani? Tunapata ni ya Constantine, ni ya mwanadamu ambaye alikuwa emperor wa Kirumi. Wapendwa, utakapojua tabia za huyu mama, hapo ndipo utajua watoto wake wanakubaliana na mafundisho ya mama. Utakapojua huko Babeli, angalia mafundisho ya Babeli. Utakapopata ya kwamba unaiamini, wewe pia huko Babeli.
Kwa hivyo leo kuna watu ambao nao wanasema bwana ati ya kwamba kanisa fulani ndilo kanisa la Mungu. Wacha nikwambie hiyo si ukweli. Mungu ana kanisa lake na hawezi ukasema jina ama liko mahali fulani, lakini Mungu analijua kwa sababu lina matendo ya haki ya watakatifu, hata kama wanakusanyika chini ya mti, hata kama wanakusanyika juu ya mti. Unajua saa hii kuna watu ambao wanapigia debe kanisa yao, ni yetu tu, ni yetu tu. Hakuna kitu kama hiyo. Kanisa la Mungu linajulikana kwa sababu linafundisha kweli. Mahali popote watu wanafundisha kweli, hata kama wanakusanyika kwa nyumba ya mtu, hilo ni kanisa la Mungu. Mungu hawezi akawaacha ati kwa sababu hawakuja kwa kanisa yenu. Hapana. Hata kama wanakusanyika chini ya mti, maadamu wanafundisha ukweli, basi wanapeperusha bendera ya kanisa la Mungu duniani. Najua kuna watu ambao wanapiga debe kwa sababu ya kutaka zaka na sadaka iwafikie. Wanasema lazima iwe hii, maana wanataka sadaka. Si wanataka kupeleka watu mbinguni, ni sadaka tu na zaka wanataka. Lakini cha ukweli ni ya kwamba Mungu hataki sadaka kwanza, Mungu hataki zaka kwanza, anataka matendo ya haki kwanza ya watakatifu, ambaye ndiyo inaonyesha kanisa la Mungu. Hiyo ndiyo entity, yani hiyo ndiyo kitu cha kuonyesha ya kwamba hili ndiyo kanisa la Mungu wakati litakapopimwa na ukweli, kama vile Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 15 anasema nikikawia upate kujua jinsi ambavyo iwapasavyo watu kuenenda katika kanisa la Mungu, guzo na msingi wa kweli. Kwa hivyo kanisa la Mungu lina guzo na msingi wa kweli. Utakapoona kanisa linatoa mafundisho nje ya Biblia, basi hapo ndipo utakapojua ya kwamba si kanisa la Mungu. Kwa hivyo nafikiri ya kwamba hapa tutakaa, hatutatoka hapa haraka kwa huyu mama. Huyu mama tutamkagua asubuhi kila asubuhi, asubuhi kila asubuhi, somo baada ya somo. Kwa hivyo hapa katika huyu mama kuna ubatizo wa uongo, ubatizo wa maji kidogo. Katika huyu mama kuna mafundisho baya ambayo ni ya Krismasi, haiko kwenye Biblia, ni ya huyu mama. Katika huyu mama kuna tabia baya ama kuna mafundisho baya ya hali ya wafu. Katika huyu mama kuna ibada baya ya sanamu. Katika huyu mama kuna ibada baya ya sheria ya Sunday. Katika huyu mama wameweka mtu fulani wanamuita Baba Mtakatifu, wanakufuru. Na ndio naona watoto wake nao wanachukua jina lile lile la Mungu, wanajiita Reverend. Reverend ni jina la Mungu ambalo ukiona mtu anaitwa Reverend tayari ashajiita Mungu mwenyewe. Utakaposoma Biblia ya King James Zaburi 111 mstari wake wa 9 utapata ya kwamba Reverend ni jina la Mungu. Tabia ya mama ni kuchukua jina la Mungu kupea mwanadamu. Na tunaona ibada hizi zilikuwepo katika serikali zilizopita, katika ufalme wa Wayunani, katika ufalme wa Medo-Persia, wa Medi na Wajemi walikuwa wanamwabudu Dario mwanadamu, lakini leo Dario wa leo anaitwa Pope, anaabudiwa. Na utakapokuwa unataka kujua Pope anaabudiwa, wewe chunguza kule Vatican uangalie ni nini ambacho kinaendelea, ndipo utajua ya kwamba kuna mambo fiche ambayo wanadamu hawawezi wakafunuliwa. Kwa hivyo wewe usije ukashangaa na Roman Catholic Church na usichangae na watoto wake. Waislamu ni watoto wake, Wahindi ni watoto wake, Illuminati ni watoto wake, Devil Worshipper ni watoto wake, Sunday Worshipper ni watoto wake. Lakini watu walio ndani hapo waaminifu lazima watasikia sauti ya Mungu inayowaita ondokeni, ondokeni Babeli. Watakaosikia sauti hiyo wataokoa nafsi zao. Mungu akubariki. Tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu, Sabato ya leo asubuhi tunakushukuru, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Hatuna mwingine kama wewe, umetukuka, unastahili, unastahili. Mungu wetu, tunataka tuweze kusema ni asanti kwa sababu ya kipawa cha kipekee ambacho umetukirimia. Tunasema ni asanti kwa sababu ya miujiza mikubwa ambayo unaendelea kutufanyia juu ya maisha yetu. Mungu, asanti kwa sababu ya uhai, asanti kwa sababu ya akili timamu, asanti kwa sababu ya afya ambaye tunajivunia kuwa nayo.
Tunaomba muda mchache ambao umebaki, Bwana uendelee kutuongezea nguvu ya mbinguni, maana kazi ambayo umetukabidhi, bila nguvu zako, bila msaada wako Bwana hatutaweza. Upinzani wa yule mwovu shetani umekuja kila pande zote. Waliokuwa ni marafiki wamegeuka wakawa maadui, kwa sababu Bwana wewe umetutuma, wewe umeturuhusu ya kwamba tuseme yote ambaye Bwana umejifunua kwetu. Ninaomba kwa ajili ya wanadamu ambao wamedanganywa na wamekunywa mvinyo wa uasherati wa mama kahaba. Bwana watembelee, wafungue masikio yao ya ndani waweze kuelewa na ujumbe huu. Bwana uweze kuwabadilisha mioyo migumu, waweze kupata mioyo ya nyama itakayekubali ukweli huu ambaye ni ukweli mtupu ambao maandiko yako yanadhihirisha. Bwana, ninaomba kwa ajili ya viongozi ya makanisa haya ambaye yametoka ndani ya mama huyu kahaba, ambao hawajaweza kujua kwamba wako ndani ya mama kahaba ama wao ndio watoto wa mama kahaba, wanaongoza kwa kweli wakiwa hawajui. Bwana, tunaomba ujumbe huu uweze kujifunua kwao ili waweze kuhubiri ukweli ambao Bwana uko ndani ya maandiko yako matakatifu. Mungu wa mbingu, tunaomba kwa ajili ya dunia nzima kwa ujumla. Angalia dunia imeganywa, angalia dunia inaangamia kwa sababu ya uongo ambao unaenda kwa kasi kuliko ukweli. Tunaomba Bwana, wanaokuita jina lako ambao wanajitoa kwa sababu ya kufikisha ujumbe huu katika kona nne za dunia, Bwana ninaomba uandamane pamoja nao kila wakati, ili Bwana jina lako liweze kuenda kwa kila kona, watu wakufahamu, wakujue. Angalia ndugu zetu Waislamu, angalia ndugu zetu Wahindi, angalia dunia nzima, kuanzia wale wamedanganywa na Illuminati, devil worshiper. Bwana tunaomba ingilia kati watu wako waaminifu ambao wamedanganywa katika sehemu hizi. Tunaomba Bwana uweze kuwaita waweze kutoka kwa ajili ya kuendelea na kazi yako katika shamba lako. Tunaomba kwa ajili ya ibada ya siku ya leo, watu watakatifu, watu wako waaminifu ambao wanakuabudu kwa roho na kweli. Bwana tunawaombea ibada yao ikubalike mbele zako, zaidi ya mno atuadalike kuliko vile tulivyokuwa jana, kwa ajili ya marejeo yako ya hivi karibuni unapokuja kutuokoa. Maana duniani tuna shida, maana duniani si kwetu, ndiyo tunaangamia kiasi ambacho tunaangamia. Bwana wa mbingu, tunaomba kwa ajili ya wale ambao hawajaweza kufahamu neno hili, Bwana uweze kuwasaidia waweze kulielewa na kufanya uamuzi iliyo bora. Naomba kwa ajili ya wale ambao wanasikiliza ujumbe huu wakiwa katika nchi mbalimbali, wengine wakiwa katika nchi za Uarabuni ambapo hawajaruhusiwa hata kuabudu, lakini wakati wanapofuatilia mafundisho haya yanawaguza, yanawabadilisha. Bwana, tunaomba ubatizo wako wa Roho Mtakatifu uweze kuwabatiza nao ili waweze kuadalika kwa ajili ya kuja kwako mara ya pili. Naomba kwa ajili ya wale ambao wanasupport ministry hii mahali popote walipo duniani. Bwana, ninaombea nikiomba uwaonekanie, uwafungulie njia na milango. Naomba mibaraka yako iweze kuandamana nao maradufu, ili Bwana kazi yako iweze kupata namna itakavyoendelea. Kumbuka tunahitaji machine katika studio yetu hii. Kumbuka tunahitaji pesa za kulipa serikali kwa ajili ya kutupea chano ya kwa ajili ya watu watakayekuwa wanafuatilia. Tunajua fedha na dhahabu ni zako ambazo umeziruzuku kwa watu wako. Tunaomba waweze kuwa na moyo wa kutoa ili jina lako liweze kutukuzwa. Mungu wa mbingu aweze kuwabariki na aweze kuwainua. Asanteni na amen. Pendwa, nataka niweze kutoa na tangazo. Tangazo yetu ni ya kwamba Mungu anaendelea kututumia na tunaendelea kupata mafanikio katika studio. Kumbukeni ya kwamba ilikuwa ni ndoto, ilikuwa ni jozi ambaye Mungu alinionyesha ya kwamba ni vizuri tuweze kuwa na mahali pa training ambapo watu wataweza kutrain kwa ajili ya kuenda kufikisha ujumbe wa malaika watatu, haswa kwa ndugu zetu Waislamu. Tuliona ni vizuri ya kwamba kuna hoja dhaifu tena za uongo ambazo zinatumiwa na walimu wa Kiislamu na kusababisha watu wengi kusilimu na kuingia katika dini ya Kiislamu. Na kwa sababu Mungu ametujalia tuna elimu kiasi ambaye tunaweza gawana na tuweze kusaidia, basi tukaona ni vizuri tuweze kuwa na studio ambaye itakuwa inapeperusha mafundisho itakaye wasaidia watu wa Mungu wasije wakaingia katika dini potofu. Sasa ndugu zangu, tumetoka step fulani tumeingia step fulani.
Kwa kweli studio tuko nayo na mnajionea, lakini tunapata ya kwamba vitu vina hang. Yaani unapata ya kwamba ile mashini tuko nayo ya kompyuta ni moja, basi inajazwa vitu, basi zinaizidi, yani zinaizidi. Sasa inakuwa sasa badala ipeperushe bali ina hang. Na ndio naona wakati mwingine tunaweza tukapeperusha mahubiri na kabla mahubiri haijamalizika unapata ya kwamba tumetoka offline. Si kwa sababu tunapenda, ni kwa sababu ya changamoto ambazo tunapitia. Ninashukuru kwa sababu nilipotangaza jana ya kwamba tunahitaji kompyuta, kuna watu walisikia mwito mara moja na wakaanza kuchanga kidogo walichokuwa nacho. Ninaomba hata kama wewe unasikia sauti hii mahali ulipo haukuweza kuisikia jana, ni vizuri uweze kusupport ministry hii. Mungu atakubariki, Mungu atakuinua na mfuko wako hautapungukiwa, kwa sababu utaona miujiza mikubwa ambaye Mungu anawafanyia watu wake. Zamani watu walikuwa wanauza viwanja vyao kwa ajili ya kazi ya Mungu iendelee. Sijasema uuze kiwanja yako, lakini naomba uweze kutoa kwa uaminifu, uweze kutoa kwa moyo mfujufu, usije ukalazimishwa, bali ujue ya kwamba ni kazi ya Mungu unayoifanya kwa ajili ya mibaraka ambaye amekukirimia. Namba yangu ya simu mnaifahamu, na wale ambaye hawajaifahamu nataka niweze kuisoma tena. Ni 0705 602 959, 0705 602 959. Kwa kodi ya Kenya ni plus 254. Hapo ndipo utaweza kutupata. Na wale ambao wana maswali ya kutuuliza kuhusiana na studio yetu, mlango imefunguliwa. Muwe free kusema nasi, kuongea nasi. Sisi ni wanadamu tu kama nyinyi. Kile ambacho Mungu amefanya ni kutupea vipawa mbalimbali, ni vipawa mbalimbali kwa ajili ya kukamilisha kazi ya Mungu. Kuna mtu ambaye ana roho lakini amepewa roho ya kusapoti kazi ya Mungu ama kusaidia. Unaona, unaposoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 7 utapata ya kwamba kuna watu wana roho ya Mungu lakini roho huyo amewajalia kutoa. Kwa hivyo kutoa si baya. Wakati unapotoa na watu wengine wanasikia baya, wewe usione kana kwamba umepotea. Hapana, hujapotea. Kile ambacho unafanya ni roho wa Mungu amekujalia. Kuna watu ambao ni mamilioni, kuna watu ambao wameweka mamilioni ya pesa, hawawezi wakatoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wewe niambie, kama mamilionea wanaweza wakaingilia kazi hii ya Mungu, inaweza ikaenda kwa kasi, lakini Yesu alisema ni vingumu sana matajiri kuingia katika ufalme wa Mungu, na matajiri wakiingia ni sawasawa na ngamia ipenye katika tundu la shindano. Sasa ninaomba wewe uliye tajiri, utajiri wako uweze kumtukuza Mungu. Wewe uliye masikini umtukuze Mungu kwa njia ya umasikini wako. Maana wakati walipokuwa wanatoa sadaka, Yesu aliangalia maskini akitoa na akasema ametoa vyote alivyokuwa navyo, na Mungu akakubali sadaka yake hata kama ilikuwa dogo. Kwa hivyo sadaka yako usije ukaona ni dogo, wakati inapofika kwa Mungu inakuwa kubwa. Mungu awabariki mnapoendelea kusupport ministry hii. Muwe na sabato njema wanaokubali sabato, na wale bado hamjakubali muweze kuwa na siku njema. Asante.